Katika shule za upili hata hizo tumekarabati majority of them, na pia tunaendelea kukarabati, na hata tumejenga zingine mpya, shule 7 mpya from scratch. Kama Local 20 tumejenga Kabero Secondary na Gikuo from scratch, shule mpya, na zote ziko na wanafunzi. Lakini tuko na mpango inaitwa Kiharu Masomo Bora, ambayo ukienda day school ya Kiharu, the only school fees unalipa ni 1000 per term. Na katika hiyo pesa unakula shule. Na katika hiyo pesa unakula shule vizuri. Na hata kama wanakula chakula mingi, tunasema ya kwamba every last Friday of the month, kwa sababu pia mimi ni kijana wa ghetto, kwenye chapati saa zingine ilikuwa inapatikana once in a very long time. Tukasema hata wao tunawanyoroshea chapati every last Friday of the month, tunanyorokia masomo na chapati. Na pia hao mambo yote nikisema na repeat many times, we are doing it to make education exciting. Hiyo masomo bora iko na mambo ya kujenga laboratories, iko na mambo ya kujenga libraries. Tumejenga very many halls in our day schools from scratch, na tumewanunulia revision books ndio pia masomo iinuke vile inastahili. Hii kazi yote tunafanya kwa sababu we are already too blessed to be occupying the positions that we occupy. Already Mungu ametubariki sana ya kwamba mimi kijana wa carpenter anakaa Kiandutu ati ni mbunge wa Kiharu. Na nikienda kumaliza, wacha niwaeleze hivi. Leo tumekuja pia kwa hii mambo ya ofisi ya Assistant Chief, Assistant County Commissioner. Iko inaendelea mambo yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi. Wakanipea nafasi nikatumikia katika pale nilikuwa, na mimi kwa roho yangu sina maneno ya chuki na sina ile hatred na sina mambo ambayo ni ya kunikwaruza roho. Mimi sina. Na hata yule amechukua hiyo kiti pia ni Mkenya, mimi namtakia kila laheri. Na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kiti, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo michache, Mungu akinipea nafasi, hata mwenye amekalia kiti akiniuliza hapa kuna edanga aje, mimi namueleza kiroho safi. Kwa sababu mimi sitaki kuwa mbinafsi, kwa sababu whatever we would want to do, whatever I may want to do, all our ambitions and aspirations, everything we seek to do haiwezi fanyika bila baraka. Na kwa hivyo bariki wengine, wewe achilia maneno, ukae mtu free bila maneno mingi kwa roho, fanya kazi, Kenya iende mbele namna vile inayostahili. Sasa hii ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi. Na mimi nawashukuru sana ambao wote mmeshiriki, wale walipewa kazi ya ufundi, wale walipewa kazi ya mkono. I can guarantee you, hii ujenzi ambayo iko hapa, mtu hata akiwaambia hii ni nyumba ya mtu mkubwa sana hii Kenya, anaweza kubali ya kwamba hii ni nyumba ya mtu mkubwa hapa Kenya, sio? Hiyo ni kuonyeshana ya kwamba watu wa mjini pia na watu wa Kiharu sub county, Kiharu division pia ni watu wakubwa, kwa sababu hii ni nyumba yao. Na hii ujenzi itakuwa inasimamia maofisi kadhaa. Ofisi ya kwanza ambayo iko hapa mpaka na balcony ni ofisi ya Assistant County Commissioner ambayo itakuwa hapa. Tuko na ofisi hapa chini pia ya chief. Tuko na ofisi ya Assistant Chief. Watu wa lands, watu wa mashamba pia wao walikuwa wameuliza tuwapee ofisi, na hata sio kuuliza. Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza Hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio? Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, naheshimu kila mtu. Na mimi sina shida na mtu, mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia. Na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters. Na nasema hii kwa sababu mnaelewa nchi ya Kenya, saa ingine maneno inakuja hii ingine hii ingine ile. Kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika, na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi. I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yote yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi. Wakanipea nafasi nikatumikia katika pale.